Mambo 10 ni mambo ambayo yamekuwa yanafuatiliwa na wadau wengi wa soka hapa nchini, na kama kawaida huwa wengi wanapenda kufahamu nini haswa ambacho ameweza kuchambua mchambuzi wa soka wa Azam TV Ali Kamwe. Sasa baada ya mchezo wa Simba na Yanga kumalizika, huku pia Yanga wakiwa washindi kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, kama kawaida Ali Kamwe ameweza kugusia baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyaona. Ni mambo gani hayo mambo 10 ambayo ameweza kuyaona Ali Kamwe? Hebu twende tuyaangazie hapa baada ya mchezo huo kumalizika. Mambo 10 niliyoyaona Yanga dhidi ya Simba. Huyo ni Ali Kamwe. Dar es Salaam is green and yellow, beauty beauty. Yanga bingwa tena. Kuna raha kubeba ubingwa, halafu kuna raha ya kubeba ubingwa kwa kumfunga mtani. Wananchi. Yanga wameshinda kikubwa mbele ya Simba. Mayele ameshinda mechi yake kibabe mbele ya Inonga. What a player, what a moment. King Mayele ameiamua tena Ngao ya Jamii. Tactically, Nabi alikosea dakika 45 za kwanza, akapatia dakika 45 za pili. Kivipi? Role ya Aziz Ki sio wa kucheza pembeni. He is the best kwenye zoni ya 14 kwenye 4-2-3-1. Azizi kuwa pembeni kuliifanya Yanga ikose balance walipokosa mpira, huku Sure Boy na Aucho wakivutika kwa pamoja. Simba walipokuwa wakifanya build up, ikawa rahisi kwa Chama kupokea mpira nyuma ya mgongo wao. Dakika 45 za pili, Aziz Ki alirudi kama namba 10. Fei akashuka chini, Morrison na Moloko wakaja kuwapa Yanga uhai kwenye mapana ya uwanja. Tactical hapa Nabi akaurudisha mchezo kwenye mkono wake, huku Zoran akifanya makosa mawili kwa upande wake. Yapi? Sababu ya Chama labda kama kuna shida ya fitness, lakini sio Okwa wala Okra anayefikiria uelewa wa mbinu wa Chama, usahihi wa pasi na utulivu kwenye box za mpinzani. Bado Okwa na Okra hawajapata liki nzuri kati yao. Kosa la pili ni ile sababu ya Kanuti. Kwa nini Kanuti alikuwa shapu na alireact haraka kunasa pasi za hatari za Yanga? Viungo wa Yanga walisumbuka sana kuona njia ya kujenga shambulizi Kanuti alipokuwa katikati. Aziz Ki anajua boli, ana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama akielewana zaidi na Mayele pale juu, yale maelekezo yote yaliyokuwa anayatoa kabla ya kupiga pasi yatageuka kuwa mabao. Kwa mujibu wa sheria namba 12, foul and misconduct, Henok hakustahili kumaliza dakika 90. It was serious foul play iliyohatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, ilistahili kuwa kadi nyekundu. Outar ni kitasa cha maana. Changamoto ni Henok kukubali kuwa namba 4. Lazima kuwe na kiongozi kati yao. Kuna makosa kiasi ya mawasiliano kwenye safu ya ulinzi. Well done Kanuti, well done Dickson Job. Nafikiri Bangara ana faida zaidi kiufundi akicheza kati kuliko beki wa kati. NB, yule mzungu ni Mandonga mweupe. Hayo ndiyo mambo ya Ali Kamwe, mambo 10 ambayo ameweza kuyaandika yale aliyoyaona kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Yanga mabingwa kwa mara nyingine Ngao ya Jamii. Una lipi la kuzungumza baada ya Yanga kufanikiwa kunyakua ubingwa huo? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.